Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Haleluya. Somo letu leo, Yesu anabomoa kiambaza kilichotutenga na Mungu. Yesu anabomoa kiambaza kilichotutenga na Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi tumeitwa na Kristo. Huyu aliyetuita, tunapokubali tembea na maelekezo yake, ana kazi ya kubomoa uadui au kiambaza kilichokutenga wewe na Mungu, kilichonitenga mimi na Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Na kama sitakubali kuambatana na Kristo ambaye ndio Yesu, ambaye ndio neno la Mungu ndani yangu, utakuwepo kanisani una uadui na Mungu na utakuwa huna Mungu. Mungu atusaidie kuelewa. Kwa kifupi kanisa, Yesu anatupatanisha na Mungu tuliyekuwa tumefarakana naye, tuna uadui naye. Kuna mtu Mungu anaongea naye kweli hapa leo? Yaani hakuna upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu bila Kristo kutupatanisha. Kwa hiyo Yesu ana kazi ya kutupatanisha. Ndio maana mtu kabla ya kuokoka kumsamehe mtu ni vigumu sana. Eti si ndio hivyo? Kuacha uzinzi ni vigumu. Nini? Ni ukuta, uadui. Yaani kuna uadui, unamtenganisha mtu asifanye ya Mungu. Bwana nipe neema, labda nionyeshe mfano. Njoo nyie watoto wote wawili, Elikibo, Elshadai, Paulo, njoo hapa Paulo. Paulo njoo. Njoo. Paulo njoo huku mbele. Bwana tusaidie tuelewe. Yaani mpatanishi usipomkubali ndani yako huwezi kutoka kwenye uadui. Sogeni hapa. Sogeni hapa, sogeni hapa. Wewe Paulo njoo. Niteni Paulo. Yaani bila wewe kwenda kwa yule anayetupatanisha huwezi kutoka kwenye dhambi. Lazima utakuwa na uadui, utashindwa kufanya Mungu anayokuagiza. Utashindwa. Nitashindwa. Maana watu wengi wanasema wameokoka lakini hafanyi mapenzi ya Mungu. Ana uadui na Mungu.
Amen. Amen.
Safi kabisa, mtoto mzuri. Simama hapa. Sasa mwanadamu anakuwa na uadui na Mungu. Hapatani naye na hapatani na mambo Mungu anayomwelekeza. Hayafurahii kuyafanya, mle ndani kuna ukakasi, kuna ugumu. Mwanadamu. Sasa ili uweze kuondolewa ukakasi au ugumu unaokufanya usifanye ya Mungu. Sasa mwanadamu sasa tuseme awe kama Paulo, naonyesha mfano lakini ili tuelewe. Amen. Huyu ni mwanadamu. Huyu ukawe kama Kristo. Alafu huyu ni Mungu. Huyu amefarakana na yule. Hawaelewani kabisa, hawaongei. Unaona huyu alivyokaa katikati. Kwanza huyu ni karibu kwenda kwa huyu. Mungu atusaidie kuelewa. Yaani huyu ni wewe mwanadamu. Ndio mwanadamu. Alafu yule kule Nimesema Eligiba we nani?
Wa Kristo katikati mwenu.
Sasa huyu ili apatane na huyu lazima aende kwa huyu, na huyu anampa maelekezo huyu kwamba tekeleze. Huyu aliyefarakana na Mungu, huyu anapokubali maelekezo aliyompa huyu, ndio huyu anapatanishwa na huyu. Kwa hao wote wanakuwa pamoja na huyu. Mungu na Yesu wote wanakaa ndani ya mwanadamu. Bwana tusaidie kuelewa. Rudini watoto wazuri, rudini, rudini. Alafu muwe na Mungu wote. Barikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe haitatokea ndani yako wewe na Mungu kama utakuwa unakataa Yesu moyoni, unakataa neno. Nikisema Yesu maana yake ni neno la nani?
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio lina kazi ya kutupatanisha na ndio linaweza kuondoa uadui uliotutenga na Mungu. Ndio maana mtu mwingine hapa anahubiri, acha hasira, acha ugomvi, acha uadui na watu, bado unawachukia watu.
Amen.
Nini mle ndani kuna uadui ambao umekutenga na nani? Sasa ili nitoke mle, lazima nikubali Kristo moyoni, nikubali neno. Neno limesema fichaye dhambi hata fanyeje? Nisifiche dhambi. Lile neno ndio litanipatanisha mimi na nani? Naomba elewa sasa, mtu wa Mungu, maana bila kuelewa utakuwepo kanisani na uadui na Mungu na huna Mungu. Mtu yeyote ambaye hatekelezi Mungu anamwambia ana uadui, anafanya kinyume na Mungu, anakuwa hana nani?
Hana Mungu.
Hata kama anahubiri, hata kama ni mchungaji, askofu, si mwinjilisti wa taifa, ili mradi anayefanya hapo kinyume na Mungu, huyu ana uadui na nani?
Amen. Amen. Na Mungu.
Mungu atusaidie kuelewa.
Amen.
Yesu anabomoa kiambaza kilichotutenga na Mungu. Kwa hiyo wewe ili kiondoke hicho kiambaza au ukuta uliotutenga na Mungu, uadui, lazima ukubaliane na yule mwenye uwezo wa kubomoa hicho kiambaza. Amen. Ndio maana hiyo Efeso sasa 2:12 anasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Zamani kabla hujamkubali Kristo moyoni, mtu anakuwa hana Kristo. Hata mle ndani anakuwa hamna tumaini, hata ya kwenda mbinguni inakuwa halipo. Hata hapo ukiwepo, kama ndani yako hujakubaliana na Yesu aliyekupatanisha Mungu, mle ndani unakuwa huna Mungu. Sasa kinachokuwepo ndani ya yule mtu, si amekataa neno, anakuwa na maneno ya dunia. Mungu atusaidie kuelewa. Anakuwa na maneno ya hapa tulipo, kila moja ndani, sio kwamba yuko utupu tu. Kuna mambo yaliyokubali ya Mungu. Sasa unapotembea na hayo maneno ya dunia, tayari uko duniani, hata kama ukileta mwili hapa hujaenda kwa Mungu, kwa sababu hujakubaliana na yule mpatanishi. Sasa hata ukiwepo kanisani unakuwa huna nani? Huna Mungu. Ndio maana watu wengi sasa wanasema waokoka waongo, hawana Mungu, kwa sababu kinachomwendesha sio neno la nani ambalo linaweza kumpatanisha yeye na Mungu. Kwa hiyo anakuwa hana Mungu. Ndio maana sema zamani ninyi mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, hamjawa wana wa ahadi. Kwa sababu gani? Zamani tulitembea na maneno ya dunia, tukawa duniani, ila kwenye dini tulikuwa naenda. Kama kwenye dini ulikuwa naenda sana, na kwenye dini kule unaonekana mtu wa maana kweli, lakini kumbe huna nani? Kwa sababu uendeshi na neno la Mungu ambalo ndio linatupatanisha na Mungu ambaye ndio Kristo. Kwa hiyo unakuwa huna Mungu. Hata ukirogwa utaenda kwa mganga. Umepata shida unapigia mama yako simu. Ndio hivyo vinaashiria huyu mtu hana nani? Hana msaada. Kwa hata ungekuwepo hapa, kama umo ndani ya moyo wako umekataa neno ambalo ndio linatupatanisha na Mungu, unakuwa huna Mungu. Na hata tumaini la kwenda kuishi na Mungu milele linakuwa halipo. Na unakuwa sio wa ahadi, na unafarakana na jamii ya Israeli. Yaani mtu aliyeokoka ambaye amepokea Yesu, amepokea neno, anaishi na neno, na mtu ambaye hajapokea neno, wanakuwa vitu viwili tofauti. Haijalishi mko hivi kama kusanyiko mahali pamoja, mnakuwa vitu viwili tofauti, sababu huyu hana Kristo ndani, wewe una Kristo, mko pamoja. Huyu ana Mungu, huyu hana Mungu, mko pamoja wote, tuko pamoja. Kwa hiyo kanisa, Mungu kukuita ana kusudi ili urejee kwake. Hautarejea kwa Mungu muumbaji mpaka ukubali mpatanishi ndani ya moyo wako akuendeshe, ambaye ndiyo Yesu, ndiyo neno la Mungu, kama inavyosema ile Injili ya Yohana ile moja, hapo mwanzo palikuwa na neno, Naye neno alikuwa kwa nani? Pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo neno ndio Kristo. Sasa lazima moyoni mwako kubali neno la nani ili uwe na Mungu. Bwana atusaidie kuelewa. Anasema zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Mtu ambapo anakuwa hana neno ndani yake wala haendeshi neno Mungu, hana Mungu, hana Kristo. Alafu sio kwamba akishakosa Kristo yuko hivyo, ana dunia, ana maelekezo aliyokubali ndani. Sasa anasema duniani hamna Mungu. Ndio maana tulielekezwa mambo mengi duniani na ndugu, majirani, lakini tukawa hatuna nani? Hatuna Mungu. Maana unaendesha maneno hayo uliyoelekezwa. Kwa kanisa yamkini hata huko kanisani unaelekezwa na wanadamu, maneno ya kutembea nayo, ujua hapo utakuwa huna Mungu. Ili uwe na Mungu lazima ukubali Yesu mpatanisha awepo ndani yako na akuendeshe na akuongoze, akuchunge, akufundishe. Ndiye anakupatanisha na Mungu. Ndio unakuwa na Mungu daima. Mungu ataanza kukuongoza, ataanza kuendesha, ataanza kufundisha, ataanza kukuokoa kwenye shida yote ulionayo. Kwa sababu unaye. Kwa sababu na litaingia tumaini la kwenda kuishi naye. Huwezi wewe ukawa na tumaini ya kwenda mbinguni wakati mambo uliyoshika sio ya mbinguni. Maana sasa kuuliza, mnasema mimi si unaenda mbinguni? Si yeye anajua Mungu, naona najua. Sio hujui, kuna mambo uliyoshika kwa sio ya mbinguni na yanakusudia mle ndani, hauendi. Mungu atusaidie. Na itakuwa hasara kanisa kama tutafundishwa hivi afu wewe una mambo ya kuzini, umeshikilia mambo ya hapa wakati wewe unasafiri. Wewe lazima ukubali kuambatana na mpatanishi. Nafsi yako na yangu ipatanishwe na yeye, uishi na Mungu. Amen. Ni pale mtakapokuwa nakubali yale anayonielekeza. Mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo kitakachomfanya mtu aliyekuwa mbali na Mungu awe karibu ni Kristo moyoni, ni neno la Mungu moyoni na kufanya uwe karibu na Mungu na uishi na Mungu. Kwa hiyo analeta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani kuna mambo ulikuwa unayapenda, ukishalikubali neno utayakataa mwenyewe, sio kwa sheria. Yaani hapo na maigizo mengi mno unafanya hapo. Umevaa nguo saizi ndefu hapo, kuna nini na mapedo na manini. Yaani unaishi kwa sheria. Akiingia Kristo ambaye ni neno, hayo yote utayachukia mwenyewe. Yaani mwenyewe unaona haya matakataka ya nini? Kwa nini ule ufahamu umefunguliwa kujua mambo haya hayastahili niambatane nayo? Kwa sababu yule mpatanisha kupatanisha katika roho. Kwa hiyo ufahamu unafunguliwa, unaanza kuyajua yanayokupaswa yaendee. Kuna mambo mengi unaendea unaona mazuri. Ukishaikubali neno moyoni, lenyewe ndio itakuelekeza mazuri ni yapi anayotaka Mungu. Bwana tusaidie kweli. Anasema ninyi mliokuwa mbali sasa katika Kristo mmekuwa karibu. Kwa hiyo mtu anapokubaliana na neno moyoni, inamfanya awe karibu na Mungu na aishi na Mungu. Na Mungu yeye anaanza kumwelekeza yanayopasa aende naye. Yaani yeye utakusanya mwenyewe. Mapedo yaya na masuruali mwenyewe kuyachoma. Wewe huwezi kutembea uchi. Zile nguo za kulalia kutembea barabarani, huwezi kutembea nazo. Mle ndani unasikia hukumu yule Mungu uliye naye sema hiki hamna. Ndio wokovu, ndio mtu kuwa na Mungu. Yaani mwenyewe Mungu anaongea na mtu. Sio sheria. Unaanza kukataa mabaya mwenyewe, maana tayari umepatanishwa na Mungu aliyekuumba naishi na wewe. Huo ndio wokovu. Huyo mtu ndiye ameanza safari ya kwenda mbinguni. Na ndani yake tukapo tumaini la kuishi na Mungu milele. Na anaweza kumwambia mtu mimi nimeokoka naenda mbinguni. Eti wewe unamwambia na jirani yako nimeokoka naenda mbinguni. Kuna wengine hawasemi ujasiri upo kwa sababu tumaini haipo. Mungu atusaidie kuelewa. Nikisema tumaini ni Kiswahili. Wafanyakazi wanaenda kufanya kazi, kinachowahimiza waende kufanya kazi ni ile tumaini. Mwisho wa mwezi kuna nini? Na kile ndio kinamwendesha hata kabla hajapata mshahara anajua. Hata mkulima anapoenda kulima anatumaini. Tumaini nampa nguvu aendelee kulima na kuwa na bidii. Na sisi kwenye wokovu ili tuishi na Mungu milele lazima tumaini linawekwa, lakini haliwekwi hivi hivi mpaka mtu akubaliane na Kristo aliyempatanishi moyo. Na ukishaingia ile tumaini ndani ya kumwona Mungu, utaona uvivu kuomba. Nakwambia kuomba, kufunga Ile tumaini linakupa bidii ya kumwendea yule mtumainia. Maana unajua mbele kuna kitu kizuri unaenda kupokea. Sasa wengi wetu hapa yaani ni kukokotwa kama toroli. Twende twende. Kuna ibada leo, twende twende pakia. Mwinjilisti, unaweza kupakia wangapi kwa siku? Ni kama ni pikipiki ambayo haina mafuta kulisukuma. Tumaini halimo humo ndani. Hayumo Kristo. Akiwepo Kristo anakupatanisha na Mungu. Yaani kuendea mambo ya Mungu utaenda mwenyewe na kuhimizwa. Yaani mle ndani kwa sababu kuna tumaini yale unayoyafanya unatarajia kupokea ijara kwa huyo unayemfanyia. Sasa watu wengi tunaenda kama Mungu atusaidie. Kilichokosekana kanisa, ndio maana huendi kwa bidii shambani, una bidii nyingi. Uweza kwenda hata na mvua tena mzuiliwi kwenye biashara yako, hata uchoki, unatumaini na mambo ya hapa kazini wewe, mtakwambia kitu, unatumaini na mambo ya hapa. Sasa iko tumaini la mtu kuishi na Mungu milele pale ambapo atakuwa amemkubali Kristo moyoni, ambao ni neno limepatanisha na Mungu. Mle ndani kuna tumaini la kuishi na Mungu milele, na Mungu unashuhudiwa kwamba nikiondoka hapa kwetu mimi mbinguni. Hicho ndio kinamhimiza mtu asiache kutekeleza Mungu aliyomwagiza. Wewe watu himizweje? Hata ungeambiweje utagoma tu. Shida mle ndani umefarakana na Mungu, au kwa namna nyingine huna Mungu. Ni hasara kubwa kwenda namna hii, kwa sababu unakuwa na sura kama ya dini hivi. Lazima uendee kusudi la Kristo kukuita, yeye akupatanishe na Mungu, uwe na Mungu, liingie tumaini la kuishi na Mungu milele. Yaani nafsi yako itaenda kwa Mungu bila kulazimishwa. Wala hutakumbushwa, hutakuwa unakumbusha wengine. Huwezi kukaa unakumbusha maombi, kumbuka saa mbili tuna maombi asubuhi, amekaa tu. Yesu yuko akabebwa na toroli na kutembelea mmoja mmoja. Yaani kwa kweli anaonyeshwa vitu, anaonyeshwa dini, anaonyeshwa biza, anaangalia tu yale. Mle ndani hamna tumaini. Huwezi ukamkuta mfanyakazi aliyeajiriwa serikalini eti anaonyeshwa vitu vingine baada ya kwenda kazini. Eti ni mfanyakazi. Kwa hiyo ndani ya mwamini inatokea hali ya kutokuwa na msukumo wa kwenda kufanya Mungu alichokuagiza, kwa sababu mle ndani umefarakana naye. Kuna uadui, hutaki kutekeleza ya Mungu kwa sababu umefarakana naye. Sasa kutoka kwenye mafarakano lazima muende mpatanishi, ambalo ni neno la nani? Ukiliendea neno, ndugu zangu, natupatanisha na Mungu, unaondolewa uadui. Utasikia moyo wa kusamehe umerejea, moyo wa kuachilia, manunguniko yanaondoka, hasira zinaondoka. Sasa mtu upo kanisani una mahasira, una mavisasi, una manunguniko. Amesema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala ila wala kama wana wa Baba yenu aliye. Hilo neno ukikubali kaingia ndani yako, manunguniko yanaondoka. Una hasira, mtu anasema Bwana unasema hasira zinakaa kifuani kwa pumbavu. Anaanza kujiombea ili aende kwenye neno, neno mpatanisha Mungu. Uko humo na mahasira. Na kuomba utaki. Kuendea hilo neno utaki, ukatokeje? Wengine humo wana maagano ya kipepo. Afanya maigizo hata kufunua nguvu hiyo. Wewe utamuona Mungu, utakuwa na Mungu wewe? Hauwezi kuwa na Mungu. Utakuwa mpagani na jehanamu tena. Na tumaini kwenda mbinguni haitakuwepo ng'o. Hatukae miaka. Unaingia sasa nimeokoka miaka mingi, hujawahi okoka. Maana huna Mungu. Ni huo ukweli. Unasali tu makanisa kilokole, ila hujafanyaje? Kuokoka ni upatanisho na Mungu. Kristo akupatanishe uishi na Mungu, huo ndio wokovu. Alafu unaanza kuishi na ile tumaini la kuishi na Mungu milele. Unafanya mambo ya Mungu ukiwa na tumaini kupokea kutoka kwake, sio kwa mwanadamu, na unawajibishwa na Mungu, sio na mtu. Mle ndani unakuwa na msukumo, unahimizwa, usipofanya unasikia hukumu. Na wewe ambao unasikia hukumu, kama hujatekeleza Mungu, tengeneza tu na uondoke kwenye huo uovu. Kuna wengine anaweza kaambiwa, akaelekezwa Mungu akasikia hukumu hajafanya, hata kitoba tena. Ndio unafarakana na Mungu. Kwa Mungu tunanyenyekea. Yaani akinielekeza kwa sababu natubu. Bwana kumbuka rehema. Niondolee hii hukumu, nimefanya upumbavu. Nisaidie, nirejeshe kwako. Nikae kwenye neno lako, nisifarakane na wewe. Bwana nirejeshe. Na ukirejeshwa wewe mwaminifu, usikae kwenye uovu ule ule. Ukikaa kwenye uovu ndio unafarakana na Mungu. Bwana atusaidie kuelewa. Kanisa ni vizuri uelewe.
Lazima umwendee Kristo anayeweza kupatanisha na Mungu. Mtu alikosea siku moja iliyopita mpaka leo ameshikilia. Una Mungu wewe. Wewe mpagani ndugu yangu, labda leo ndio upokee Mungu. Achilia, samehe. Ondoa mafaili ya makosa uliokuwa nje. Yaani ufanye maigizo, umechukizwa, unachukia. Kwa kifupi, ndani yako una uadui na Mungu, ndio maana utekelezi Mungu aliyokuagiza. Huwezi kusamehe. Hasa mwisho wako ni nini? Uendelee kuwa na uadui na Mungu, unadhani mwisho wako ni wapi? Utamwona Mungu, utaenda mbinguni? Hata kija leo utaenda. Mtu aliye na uadui na Mungu maana ana urafiki na shetani. Na ujua tukiwepo hapo una safari ya kwenda kuzimu, kwa sababu una uadui na mbingu. Huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunapojifunza hivi, lazima uazimie moyoni mwako kwamba aingie Kristo ndani yako, abomoe hicho kiambazo kilichoweka uadui na Mungu, kinachokufanya usitekeleze neno la Mungu. Mtu anafundishwa miaka kanisani yupo, bado anachukia watu. Na usidhani kwamba umebaki kuchukia, una maagano ya kuzimu pia. Yaani usione mtu anashindwa kusamehe au ana hasira, hiyo ni matawi, kuna mizizi. Alafu naomba uwepo kwenye neno, sio kuhamishwa na huyo huyo anayekutenganisha na Mungu. Maana hapa wanafanya kazi, zifunga kazi zako. Yaani mtu anakuwepo, unaona wewe anaweza kusema mimi na hasira, anasema hasira kila na maagano. Ndugu yangu, umekuja kwa Mungu, amua mzima mzima. Hey, hatufusi kitu chochote cha shetani. Kama unataka umpate Mungu na uishi na Mungu na uwe na tumaini ya kuishi naye milele. Yaani hata yao maagano ulifanya wapi, hata kama ulichimbiwa shimo ukamwagiwa maziwa, sio kaletewa na kondoo akamchinja shingoni mwako, tunasema na tunatubia tutolewe kule. Yesu anaweza kututoa huko akatupatanisha na Mungu, tukaanza kuishi na Mungu, sio na Mungu ya giza. Ni wewe kukubaliana na neno la nani bila kufanya maigizo wanaofanya wanadamu chini ya jua. Watu wamejiingiza kwenye makanisa ya wokovu, hata hawajai okoka, wameenda kuroga. Wana manguvu hayo, wamenyamaza nayo. Anaficha. Baadaye anaanza kusema Bwana amesema na mimi. Umekutana naye wapi? Wakati na uadui naye. Anaanza kudanganya na madhabahu. Mtumishi wa Bwana. Tena wanajifanyaga wana heshima kweli mawakala na wachawi. Mtumishi wa Mungu, yani mtumishi wa Bwana kwa kweli. Bwana amesema na mimi leo. Umekutana naye wapi? Wakati mambo unayofanya sio ya Bwana. Maagano ulionayo sio ya Bwana. Mtu aliye na maagano ya kuzimu ana uhusiano gani na Mungu wa mbinguni? Hakuna uhusiano. Nenda kwa Kristo, kubali neno, kibomolewe hicho kiambaza. Yeye amesema fichaye dhambi hatafanikiwa, funua dhambi. Aingie Kristo kupatanisha na nani? Mungu. Iwe na Mungu. Sio kutembea na hayo unayotembea nayo alafu unajifanya kama una Mungu wakati huna. Kusudi la kukuita sio hilo. Hata mimi kusudi aliyoniitia ni kwamba sio kuhubiri, mimi nipatanishwe na Kristo, nisio na uadui na nani? Kwa hiyo mimi nasikia naombea hicho. Bwana nisaidie. Kumbe ulikuja unipatanishe mimi na Mungu. Uondoe uadui. Maana kweli zamani mimi nilikuwa sina Kristo, sina Mungu, sina neno. Na ndio tulikuwa hivyo ndugu zangu. Tulikuwa na maneno tu ya dunia. Bwana nisaidie kwa kuwa umeniita sana. Nikubaliane na neno, niishi na neno, neno nipatanishe na Baba wa Roho. Nisifarakane na wewe. Uondolee uadui kwangu na Mungu, nirudi kwa Muumbaji. Unaona mtu aliyekubaliana na yule aliyemwita. Wewe hata kuja kuomba hivyo huwezi. Nini kinakuzuia? Una uadui na Mungu. Una uadui. Huwezi kusema umekuwa rafiki wa Kristo wakati amekuagiza kuomba uombe. Una uadui. Una ukuta, umejitenga naye. Ndugu zangu, haina maana kusema umeokoka wakati umejitenga na Mwokozi. Sio kweli. Huo ni uongo. Na tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe nafsini mwetu, haina maana. Na wewe sasa hivi umekalia uzalimu kule, kupiga makelele makanisani, huko umejitenga na wokovu. Umejitenga na Mwokozi, umejitenga na Kristo. Mambo anayofanya ni kinyume. Ndugu zangu, tusiwe hivyo mahali hapa. Bwana anisaidie mimi na wewe. Itakuwa ni hasara kuwepo kanisani mtu akuwa huna Mungu. Akikutana na jambo atameelemewa, ana magonjwa eti Mungu ameshindwa kuondoa tatizo uliona, una uadui naye. Shetani anakuangalia hata kwenye ndoa hamna uelewano na misiba ya kila namna. Una uadui na Mungu. Kubali kupatanishwa na Kristo, sio kupatanisha na Mungu.
Ndio Mungu atashughulika na mambo yako. Shughulika na ndoa zetu, shughulika na watoto wetu, shughulika na kazi yako na uhitaji wako ukiwa umepatanishwa naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, wewe ukoje? Si unajijua hata wewe? Mstari wa 14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichokitenga. Kristo ndiye amani yetu. Amani sio kuwa na hela. Amani ya nafsi yako, amani ya roho yako, sio kuwa na kazi, sio kuwa na elimu, sio kuwa na machumba wala ghorofa, ni kuwa na Kristo. Yesu ndiye amani yetu anapokuwa moyoni. Yeye ndiye amani yetu aliyetupatanisha tuliokuwa wawili. Unajua mtu asipopatanishwa na Mungu, Yesu anakuwa mwanadamu yuko kule na Mungu yuko kule. Unaelewa maana ya uadui? Hamko pamoja, hamtembei pamoja. Watu waliofarakana hawawezi wakaenda pamoja. Hata wakiwa mume na mke wakifarakana hawezi kwenda pamoja. Sasa Yesu ndiye amani yetu anayetupatanisha sisi tuwe na amani na Mungu. Shangaa huko kanisani unakataa neno. Neno nakwambia samehe, umegoma kusamehe. Neno nasema funga, omba, tafuta Mungu, usikate tamaa, umegoma kuomba. Mengine hayawezekani mpaka kufunga na kuomba, hutaki kufunga na kuomba. Unaambiwa funua dhambi, unaficha dhambi. Yaani kitu unachofanya ni kinyume na Mungu. Anaweza kaja kuomba kabisa, aficha dhambi tena. Anaomba kinyume. Ndugu yangu, wewe umeitwa ili upate upatanisho na Mungu. Amesema usifiche dhambi, omba kweli, tubu kweli, funua yaliyomo ndani ya moyo wako. Anaomba vingine, Baba wewe mwema, Baba wewe mwema, asante unisaidie. Nini wewe tangaza vita na shetani, hayo mapepo ulionayo mtoke. Anaanza kumwogopa shetani, anaomba mauongo mauongo. Huyu mtu ana uadui na Mungu. Amekataa kwenda kwa Kristo aliye amani yetu, yampatanishe na Mungu. Unatishiwa na shetani, anatishika kweli. Shetani anakuambia chochote unaitika. Sasa wewe unamtaka Mungu kweli? Hewa acha tu, pumzika, utaomba kesho. Sawa shetani. Hata usifunge. Ai, shetani nitafunga. Yaani shetani ndio anakuendesha, atakupatanisha huyo na Mungu. Inakuchezea na utashinda dhambi. Shetani amechezea wengi humo kanisani. Mpaka watu wanahubiri, wanahubiri injili. Unaweza kumwona amesweti na jasho, shetani anamchezea tu. Kwani mambo anayofanya ni kinyume na Mungu. Huyu ana uadui na Mungu, anataja Mungu yupi? Hey. Mzulumaji, kanji kanji, mchanja, mpaka wachungaji. Yaani Mungu atusaidie. Bwana anisaidie nisipotee kabisa. Yaani kanisa, kama hujafanya maamuzi moyoni kumwendea Kristo ili akupatanishe na Mungu, Kristo hatakuwa amani yako wewe. Amani wewe itakuwa ni vitu vya dunia. Anacheza kama kuna hela. Hata mume siku akisema nataka nikupe hela. Hey, barikiwe. Wewe amani yako ni hela. Hela zina uzima. Zinaondoa dhambi. Zinaondoa mizimu na kutesa hiyo. Nguvu za giza. Wewe mwenyewe unaweza kutembea ujilaani, ujitamkiwa mabaya kwenye makaburi. Hela zitakutoa huko. Rudi kwa Mungu nikwambie. Uchelewi tu sasa hivi. Maana haya yanafanyika katika ulimwengu wa roho kumharibia mtu maisha yake. Wachawi na waganga wanaharibu maisha ya watu kuwatamkia katika ulimwengu wa roho. Na wewe kama unakataa kwenda kwa yule ambaye anaweza kukufungua huko, usipokujua wewe utakuwa umefungwa hivi hivyo kanisani. Yaani wanawatamkia watu madhara na mabaya. Kwa hiyo tukienda sisi kwa Kristo tukapatanishwa na Mungu, Mungu anatutoa kwenye haya, tunafunguliwa. Kufunguliwa sio kama kuwekea mikono, ni kumwendea Mungu hivyo. Ukimwendea hivyo utaona vifungo vyote vinakuachia. Neno ni Mungu mwenyewe. Kanuni sio kuwekea mikono tu. Yaani ukiliendea neno Mungu atafanya mambo sio yajua wewe kukufungua. Acha na wale waongo. Maana wao waongo wengi, madhabahu hii inakufungua, hamna madhabahu ambayo inayofungua, ni Mungu anayefungua ambaye anakaa kwenye madhabahu yake. Madhabahu ya nani nani? Hamna. Mungu anataka aje kwako. Wanamuonesha huku mtu eti yule mchungaji kwa kama Mungu, kila mtu anataka muone, si ampulize manini ndiye afunguliwe. Hamna hayo mazingaombwe. Yaani mwanadamu ili afunguliwe lazima kubali kwenda kwa Kristo ambayo ni neno la Mungu, kuliishi, ulitendee kazi lile neno ndio kupatanisha Mungu, naanza kuishi na Mungu, na Mungu ndiye anakufungua vifungo vyote. Mpaka anaanza kuelekeza hii Hii tengeneza na hii tengeneza, mambo ambayo uliyasahau zamani Mungu atakukumbusha ili ulikosea. Nini? Anataka ndani yako uishi na yeye, pia wewe tumaini la kuishi na yeye milele. Sio bonus ya hapa tu. Ufalme na hapa tunazidishiwa na ufalme. Sasa mtu ambaye huyo ndiye atapata ya hapa na ufalme ndio huyo ambaye amekubali kupatanishwa na yeye. Amwendee Kristo, atekeleze anamwambia Kristo, Kristo ampatanishe na Mungu. Ndio mtu anakuwa na bonus kupata hapa, anazidishiwa ya hapa na ufalme. Na kuishi na Mungu milele. Inawekwa tumaini. Hata mtu anamwambia mimi naenda mbinguni. Ndugu yangu okoka. Tabia hizi za kuishi na ulevi, kuishi maisha hivi ya uzizi uzizi hivi, utamwona Mungu. Hapo una safari ya kwenda kuzimu. Una ujasiri wa kumwambia hivyo mtu kwa sababu wewe umetolewa huko, umepatanishwa na Mungu. Unafika mahali kanisa hata kushuhudia unashindwa. Ushuhudie nini? Uko sawa na wale? Hana cha kushuhudia. Hakika na wapagani mpagani tu. Mpaka kuwaza ni mpagani, kusengenya ni mpagani. Kweli utamuona Mungu hivi? Wanatandika majamvi haya mnadani akikaa pale. Mna habari gani? Na mtu ambaye hajaokoka anaanza kufanya kazi ya ibilisi 100% na anasema muokoka hata hukumu hana. Na akija kanisani, Bwana anamuona ni mwema. Ni mwema na hayo. Ya Bwana uko unafanya. Shida huko ndani hamna neno. Haijakupatanisha na Mungu, maana hukumu hamna. Mtu aliyepatanishwa na Mungu huwa ndani akikosea inaingia hukumu na anatengeneza. Wewe ukoje kanisa? Bwana akusaidie. Wokovu ndugu zangu ni wewe upatanishwe na Mungu, uwe na amani naye, utekeleze nao kuagiza katika hali zote, kushiba na kuona njaa, kwenye uzia, kwenye dhiki, upigwe makofi, semwe vibaya, lazima uishi kwenye neno. Yaani hali zote, sio wakati wa tambarare, sio tambarare, hali zote lazima uishi kwenye neno, maana umekusudia kumuona nani? Juu ya maisha yako. Bwana atusaidie. Ndio maana tulijifunza hata ile Jumatano kwamba nahodha meli yani ana usukani mdogo mno, mwenye maamuzi kuiendesha ile meli hata kama kuna upepo na nini, nahodha ameamua lazima nipite hapa hapa. Ndio mtu aliyepatanishwa na Mungu, hata kama kuwa na upepo mkali anapita hapa hapa, anatekeleza Mungu alichomwambia. Kwa nini? Amepatanishwa, anaishi na Mungu. Kwa mle ndani kunakuwa na uhodari na ujasiri. Sio wao unavyokuwa na mahofu hivyo. Hata ingetua bundi kwako utatetemeka pa pa pa. Sasa hiyo sina, ningempigia mchungaji aniombee. Unanipa na kasehemu kama mimi Mungu. Baada ya kukemea mwenyewe na kutangaza kwamba hapa hamna chai wala upanga. Juu ya wokovu yako matendo magumu. Silogeke. Eti unasema hivyo. Hawasemi wengine atetemeka. Mtu ukiwa na neno la Mungu umepatanishwa, uwe na amani na Kristo, unakuwa na ujasiri kusimamia imani. Imani sio kwa nayo mchungaji. Yaani ndugu zangu wote tulioamini. Kwa sababu si nimeondoka kwenye dhambi, nimepatanishwa na Kristo. Eti kanisa wewe ukoje? Sikuzuii kukata rufaa, lakini ndani yako upatanishwe na Kristo. Uwe na amani na Kristo. Mtu anakuwepo kanisani anachukia neno. Anasikia neno anaenda kuishi vingine. Anasikia neno anaelekeza anaenda kutembea na maelekezo mengine. Utamwona Mungu. Hapa anajifanyisha kana kwamba ni Mungu. Haisaidii hiyo ndugu zangu, kweli ni ule ule tu. Una Mungu, una Mungu. Ndio maana sema zamani sisi tulikuwa hatuna Kristo. Tumefarakana na jamii ya Israeli. Sio wana wa agano tena. Tulikuwa hatuna Mungu duniani. Huko duniani watu hawana Mungu. Ndio hata mwenyewe kusema mimi situmii dawa za kienyeji wanashangaa. Mwenyewe akisema uongo kwanza anacheka. Hawezi shika uongo. Hawana Mungu. Yaani anaenda kupanda Aisha anaenda Mwanza anasema saa hizi ndio niko nimepanda Aisha ya kuja mjini, nimeshuka Aisha Misumi niko Buhongo wakati mko hapa Beki. Hawana hofu yote. Wewe, unasema uongo. Kwa Buhongo wewe. Watu wako duniani hawana Mungu. Hata mume wake anamdanganya. Hata wewe huyu unaweza kuwa mdanganyifu hivyo hivyo, huna Mungu. Mungu akiwepo kuna hukumu. Niende kiuliza baba yuko Dodoma, anavyoniuliza namwambia ukweli. Mama saa hizi umefika wapi?
Mimi ndio natoka nyumbani kwenda kanisani, nimepita kidogo tu kwa mama, ndio niko barabarani. Namweleza ukweli. Ukiwa umepatana na Mungu unakuwa mkweli kama Mungu alivyo mkweli, unakuwa mwaminifu na unasema ukweli. Sio ukali niko nyumbani bado bado, shida nini? Mauongo yako. Unakaribia sokoni huko, hata sokoni utakaribia. Shida nini huko duniani? Huna Mungu. Ukiwa na neno hukumu utakuwepo. Huwezi kwenda hivi. Utakuwa mwaminifu, hata mtu ambaye hajaokoka utamwambia ukweli. Amen. Wewe kanisa ukoje? Eti maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya wawili sisi tuliokuwa tumetengana tuwe mmoja. Mtu unapotengana na Mungu mnakuwa vitu viwili tofauti, lakini Yesu anapoingia aliye amani yetu anatupatanisha. Tuliokuwa wawili tunakuwa mmoja, Mungu na wanadamu. Ndivyo inavyosema Mathayo ile. Hebu ngoja tusome Mathayo. Bwana hiyo amekusudia Bwana tusome Mathayo 1 mstari ule wa 21 mpaka 23, nasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yalikuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwanza na kazi ya kuokoa wanadamu na dhambi. Alafu akishamuokoa mwanadamu kumtoa kwenye dhambi, anakuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Imanueli maana yake. Lakini hawezi kukuokoa kutoa kwenye dhambi mpaka ukubaliane naye. Anaposema funua dhambi, funua dhambi. Anasema uombe, kubali kuomba. Anasema ufunge, unakubali kufunga. Amesema unapokuja kuomba, ombe sawa na neno, omba sawa na neno. Kila anachokuelekeza tekeleza. Fanya ninachokwambia. Ndio hapo anaanza kukuondoa kwenye dhambi na kupatanisha na Mungu. Unaanza kuwa Mungu pamoja na wanadamu. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na wana. Imefikia hatua sasa hivi mwanadamu hayuko pamoja na Mungu, yumo kanisani na anahubiri eti hana Mungu kabisa, hana Mungu, mpagani tu, msulumaji, mwongo, hata kuwaibia watu tu kwa maandiko tu, panda sijui anavyoona yeye. Mungu atusaidie. Tuna wakati mgumu na mbaya kabisa, hata mwana wa Adamu yuko mlangoni kuja kuichukua kanisa. Kanisa lazima kubali kupatanishwa na Kristo ili uwe pamoja na Mungu, ili uishi pamoja na nani? Na Kristo. Sisi ndiye amani yetu. Amani yetu sisi sio vitu. Ndio maana hapa tuhubiri magari wala sio amani. Achana wengine wanaohubiri. Yaani nilipofika kwenye madhabahu nimepata kuruza mpya, nimebarikiwa, naponda maisha. Sio kweli. Hiyo ni miungu, sio Mungu alivyo. Sisi amani yetu ni Kristo. Wanapotaja magari na farasi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi linaloweza kuokoa roho zetu kutoka kwenye nguvu ya dhambi, likaweka tumaini la kuishi na Mungu milele. Sio magari, sio majumba, sio magorofa, sio ufahari wa dunia. Ni nafsi ya mwanadamu kurudi kwa mwenye nafsi, akawa na amani naye, akaishi naye milele. Ndio kusudi ya Kristo kwa ajili ya Mungu. Je, wewe umekubali huyu ambatane na wewe? Mbona unakataa? Mbona unamgomea anapokuelekeza? Mtatembeaje watu wawili hampatani? Funga hufungi, omba huombi. Hata kama umekula mawali na viazi huko, umepika manumbu, umekula michele na makaranga na njugu na nini na makanga, sasa uombe uje. Mwingine tena kuja amejikokota hivi tena, akifika hapa anaomba tofauti tena. Yaani wewe na yule ambaye hajakuomba mko sawa, hamna tofauti. Tukiamua kwenda kwa Mungu tunaenda katika uhalisia. Kile anachonielekeza moyoni nimekubali. Hatufanyi maigizo, nakubali moyoni, sio mdomoni, moyoni. Sasa nijitupie kwa Mungu, niambatane na Mungu, sitaki kuwa na uadui na yeye. Kama Kristo aliacha enzi na mbingu ukaangamiza nafsi yako, chukua msalaba kwa ajili yangu mimi, unipatanishe na Mungu. Niko tayari kufanya unayoniagiza, nitie nguvu, nisaidie, naanza safari. Nataka nipatanishwe na Mungu, niwe na Mungu, niishi na Mungu, niwe Mungu, niwe kama ulivyosema kwamba Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Nataka Mungu awe pamoja na mimi, nitekeleze Bwana unaniagiza. Mungu akipata mtu wa hivyo, mbingu zinapiga vigelegele, mmoja amepatikana aliyekuwa amepotea. Sio sala ya toba, maamuzi ya moyoni.
Mwendea Kristo aliye upatanisho wetu, aliye amani yetu, ndio mbingu na malaika wanashangilia. Hawashangilii saa ya toba ile, ile ni mwanzo, matendo. Anaingia kwenye matendo anajitupia mbingu zinasema mmoja ameingia kwenye ufalme. Maana umekubali kuambatana yule awezaye kupatanisha uwe na Mungu, ishi na Mungu. Kanisa la wokovu. Eti Bwana atusaidie. Mahali hapa ndugu zangu, tusidanganyike wala tusidanganywe. Maana shetani huwa anadanganya watu ndani ya nyumba, saliji tu, lakini mambo anayofanya ni kinyume na Mungu. Ana uadui na Mungu. Hujaitwa kusaliji, umeitwa upone, upatanishwe na Mungu, uondolee uadui huo. Ndio kwa kanisani huwezi kusamehe makosa umeshikilia. Sasa usiposamehe utasameheje? Alafu anakuja tena baadaye kuomba kwamba Mungu nisaidie, nimemchukia fulani, nipe roho ya kusamehe, nipe roho ya kuachia. Bwana nisaidie, bila wewe siwezi. Hautaki tena. Wewe mpagani namba ngapi? Ndoa huo upagani. Huo ni ushamba wa kiroho, mtu unaelekezwa kuendea nani utoke kwenye hicho kiambaza. Mtu ameng'ang'ania tu. Mimi simtaki, mimi namchukia. Unajua gharama ya macho hayo mawili aliyowekewa na Mungu. Ulimwekea umtaka. Wewe muuaji. Muuaji hana sehemu juu ya ufalme. Kanisa lazima kila mmoja wetu tukubali kuliendea kusudi tulioitiwa. 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa alipoenda msalabani, ndio anafanya maigizo juu ya msalaba, alikuwa na kazi. Kwa kupitia huo msalaba akaufisha uadui uliokuwa pamoja na mimi wa kunitenganisha na Mungu Kristo. Ninapokubaliana naye na kutembea na maagizo yake, ndio anaondoa ule uadui kupitia ule msalaba aliyouchukua. Hajachukua leo msalaba, haya maigizo ya dini tu. Ni miaka 2000 iliyopita alifanya ili wewe uokolewe, na ni kwa njia ya imani, sio kumchongea msalaba. Yaani wewe tekeleza nayo kuagiza ili uone matokeo ya ule msalaba aliyoubeba. Alifisha uadui ulionifanya mimi niwe na uadui na Mungu. Ilikuwa vigumu mtu amekukosea kumsamehe, vigumu mno. Kwanza mle ndani unaongelewa na shetani, huyu anakubabaisha huyu, akusumbua nini? Eti ndio uadui wenyewe. Sasa yupo aliyochukua msalaba akafisha huo uadui. Wewe unachodaiwa tekeleza anachomwambia, tekeleza nacho, aondoe huo uadui, aondoe hicho kiambaza, patanisha Mungu katika roho, uanze kufanya mapenzi ya Mungu, uanze kuishi na Mungu na kuongozwa na Mungu. Kuna raha ndugu zangu kuishi na Mungu. Acha haya makorokoro ulionayo, acha maigizo hayo ulionayo. Humu uliko kwenye utumwa, na hakika usipokubali kutoka humu uendi mbinguni, utaenda kuzimu jehanamu. Sasa hivi tunadanganywa mno kwenye hayo uliyokaa nayo, na shetani amefaulu kuwadanganya wengi wa makanisani. Maisha jitu, ubise, hela, mambo ya dunia takufanikisha kwenye ujinga. Hakuna mafanikio zaidi ya nafsi yako kumuumba kwa mnasi kupatana naye. Yaani mafanikio yanayotakiwa yaonekane kwako na kwangu sio kuwa na magari. Ni kwamba tuwe na Kristo ndani ya mioyo, tupatanishe na Mungu, tuishi na Mungu. Huko ndio kwenye mafanikio yote kwake kuna utoshelevu na utulivu wa haja zako zote. Utoshelevu sio magari, sio vitu. Na shetani haogopi hivyo. Ndio maana hata watu duniani wanao magari. Na yeye hajakupa magari wewe wapi? Mbona wapagani wana magari? Samia ana magari mangapi? Premier ana magari mangapi? Sijui magari gani hapo yanapita kila siku, yanaenda Dar, yanarudi, mengine Mbeya, sijui wapi. Watu wana magari. Siku moja tunapita na baba hapo Mwanza, tukuta pale Nyegezi Kona, Nyegezi Kona kuna uwanja mkubwa, sio wa polisi ule, yamejaa magari mle makubwa ya masafa marefu. Tunaambiwa haya magari ya mtu huyu, alafu yeye alishakufa. Kwa hiyo amepaki, maana mwenye mali marehemu ameondoka. Sasa mambo ya mirathi nini yamewekwa huko. Ameokoka huyo, alipewa na Yesu. Usidanganyike kanisa, acha kudanganywa na vitu ambavyo vimo ndani yako, mnapatanishwa navyo, mwisho wake ni jehanamu. Bwana atusaidie, tuko mbele. Isaya 57:18 mpaka 21. Kwa hiyo yeye ana kazi ya kutupatanisha, anampatanisha mwanadamu na Mungu Kristo au neno la Mungu Tupatanisha na nani? Na Mungu. Mtu ukikataa neno huwezi kupatanishwa na Mungu, utakuwa na uadui na mambo yote utakuwa yaishi ni kinyume na neno la nani? La Mungu. Yaani siku zote utakuwa na uadui, kusamehe hutaweza. Mtu akikutukana tu umefurumuka, unatoa matusi kama mpagani, una uadui na Mungu. Mungu amekwambia maneno yako yakolee nini? Mungu yawape neema wanaosikia. Wewe kinywa kile kinatamka hayo kwa sababu mwenyewe hilo neno hujapatana nalo. Ndio maana unaongea kama mpagani, udhihirishe kwamba humo ndani hamna nani. Isaya 57 mstari wa 18 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope la takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa kinachomfanya mwanadamu awe na amani ni yeye kuwa na Kristo ndani, ambaye ndiye amani yetu. Kama huna Kristo ndani na ubaya ambao ni uovu, hakuna amani kwa wabaya. Hata ukicheka utacheka kama misi ndani ya msiba. Dhambi haiwezi kukupa amani, na mtu yeyote asiyekubali neno ndani anaishi na dhambi. Bwana atusaidie kuelewa. Anasema nami nimeziona njia zake, nitamponya. Huwa Mungu anaangalia njia za mtu. Kama tulivyojifunza, kama mtu amekubali hiki kinachoelekezwa kwamba aende kwa Kristo, Kristo ampatanishe na Mungu. Maana akienda kwa Kristo ataliendea nini? Ataanza kuitendea nini? Mungu lazima akuponye, maana ameona njia zako umeelekea kwake. Ndio hiki anaahidi kwamba nami nitamponya. Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Kwa Mungu anaangalia njia ya kila mmoja wetu ili ampe uponyaji. Akiona njia zako unaziendea sawa na Kristo alivyokufundisha, lazima kuponya na kukuongoza, na atarudisha faraja zako, uhitaji wako. Njia zako mpendwa zikoje? Ili Bwana akuponye, akupe haki. Je, njia ziko sawa na hivi anavyotufundisha kwamba tukatii neno, neno linatupatanisha na Mungu? Je, njia zako zinatembea kwenye neno la Mungu? Eti anasema wabaya wako kama bahari haitulii. Mtu ana miungu humo ndani, amefanya maagano, hawezi akatulia wakati wowote tu, yani dhambi inakuwa inamtumikisha tu, mtumikisha tu. Kama ni mauzizi ni hivyo, anawaza mauzizi tu. Kama ni kuroga anawaza kuroga tu. Mapepo ya utabishi yana, yani ni kama bahari iliyochafuka yenye takataka na matope. Mtu aliyebeba uovu ndani hatulii. Sasa amani itatoka wapi hapo? Unafanya kazi usiyoitaka. Kuna amani hapo? Kuna usalama? Hakuna usalama kwa wabaya. Kwa hiyo kanisa, Bwana huwa anaangalia njia ya kila mmoja wetu. Njia zako rejea kwa Bwana ili akuponye. Tekeleza neno la Mungu, ishi neno. Bwana si neno limekufundishia, ishi hicho. Hizo njia zako zitamfanya Mungu akupe haki yako ya kukuponya, ya kukufanya uwe salama. Hivi unavyoishi kinyume na njia za Bwana, hujawa salama. Usalama sio saa ya toku uliyoendeshewa, alafu unachokiishi kitu kingine, wewe hujawa salama. Usalama sio kuitwa mchungaji wala mwinjilisti wala mzee wa kanisa, askofu. Usalama ni mimi na wewe kukubali kutembea kwenye njia zake aliyotuita ili tupatanishe na nani? Na Mungu. Atuponye, atufungue ufahamu, afungue fikra zilizogandamana na mauovu, afungue nafsi iliyoshikamana na mabaya, iliyoshikamana na maagano ya kuzimu, atufungue.
Yaachiliwe huru. Kwa hiyo jambo watu kufanya unafanya kwa amani. Unasikia raha moyoni. Kwa nini? Kristo yumo ndani ambaye ndio amani yetu, ametupatanisha na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima tuiendee hilo kusudi ili tumuone Mungu. Lakini uking'ang'ania kukataa neno, ukakaa na uovu ndani yako, hakuna amani kwa habari. Hakuna. Wala hakuna jambo zuri kwa mtu mwovu. Wakolosai 1:19-23. Hakuna jambo zuri, hata kiimba taimba hila tu. Hata kiomba mtu akificha uovu ataomba uongo tu. Hakuna jambo ambalo anaweza kufanya Mungu akakubali mtu aliyebeba uovu. Cha kwanza lazima ukubali kupatana na Kristo, akupatanishe na Mungu na Mungu. Ukifanya jambo utafanya kwa Mungu, ukiimba unaimba kwa Mungu, ukisifu unamsifu Mungu, ukitoa unatoa kwa Mungu, ukija kufuta kiti hapa na sabuni yako unafuta kwa Mungu, tena kwa amani. Unafuta viti huko unanung'unika, lakini hawataki, tunatesana tu. Kakae nyumbani, endelea kufuta vya kwako tu, maana hata hiyo ni hasara.
Amina.
Fanya kazi ya Mungu kwa manung'uniko, bora acha.
Amina.
Wala sio kazi ya Mungu hiyo. Sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, mtu anapokuwa na Mungu anafanya kwa amani. Maana hicho hapa na nafsi zangu, anafuta kiti safi. Watu waje kwa watu wa Mungu hapa. Maana yetu tunaenda kumwazimisha Mungu wa kweli hapa. Na hatachoka wala azimia hata tamaa mle ndani kuna msukumo. Maana anajua anapofanya kwa kuna ishara, kuna tumaini la kupokea yale anayofanya kwa huyo Mungu. Lazima watu wafanye kwenye makanisa waseme watu wameokoka wanapangiana tazama. Wiki ijayo Mama Ana, Mama Janet, Mama Yusufu na Mama nani usafi. Watu washatoka kwa Mungu kabisa. Sijajua hata wanafunzi labda wamewashinda pia. Sijui wanafunzi kwa madarasani kufanya usafi wanapangiana zamu. Yupo mwanafunzi hapa? Mnafanya zamu kufanya usafi darasani? Umeshaenda duniani watu. Kumbe wanafunzi wenyewe wanaweka zamu. Labda sekondari. Mimi na shule ya msingi nafanya zamu kweli? Shadai ya shule ya msingi mnafanya zamu? Watu washaenda duniani. Kwa Mungu sio hivyo. Kila jambo unalofanya kwa Mungu unafanya kwa Mungu. Tena nina ishara. Hapo nikifanya nasikia raha. Nasikia amani. Yaani kama siku nimepata vitu vya thamani ambavyo havionekani kwa macho. Na kitu kisichoonekana ni cha thamani kuliko unachokiona leo. Ndio maana ule mchele ulio nyumbani ushaupika, ule thamani yake umeondoka kwa sababu kila umeishi. Lakini unaonaje vile ambavyo hujapokea vina thamani sana. Ndivyo inavyokuwa mtu aliyepatanishwa na Kristo akawa na Mungu, anapofanya mambo ya Mungu anasikia raha, anasikia amani. Maana siku amepata ishara maximum, umetekeleza Mungu aliyomwagiza pale. Lakini wengi wetu anashindwa kufanya hivyo kwa sababu ndani yake ana uadui na Mungu. Kwa mambo ya Mungu hawezi kufanya. Hata muhimizeje. Yaani kwambia utakuwa unasukuma labda pikipiki haina mafuta. Leo mnapatana, kesho haonekani. Nini? Ana uadui na huyo Mungu. Kufanya ni vigumu mno. Kwanza shetani aanze kumwambia wewe, unafanyaje? Acha, lala, pumzika. Sio shetani. Mwenzako kwa nini unamuitikia? Una amani naye huyo. Kama umefanya uadui na shetani ukapatana na Mungu, lazima shetani umgomee. Kama una uadui na Mungu, lazima utamkubali yule uliyepatana naye. Wewe wengine tuko humu, watu wamepatana na shetani, wamekataa kupatana na Mungu. Ndio maana shetani anakuambia sawa shetani. Tunashika ile hata asubuhi yenyewe tunaomba, anavuta shuka. Anaonyesha mambo mengine ya shetani, sawa shetani. Vile unavyomuitikia ndio unapatana naye na unakuwa karibu naye na anakutumia viwango vingine kwa sababu unapatana naye, na ndivyo unavyokuwa mbali na Mungu. Na kama utakubali kumtii Mungu, ndivyo utakavyopatana na Mungu na kuwa karibu na Mungu, na Mungu ndiye atakutumia. Ni wewe kuchagua. Unapomgomea Mungu, unajimaliza mwenyewe kujiondoa kwa Mungu, ndio unaenda hivi kinyume. Na unapogoma kuna mwingine anakuchukua ndiye anakuelekeza kwake. Unabaki Bwana asifiwe, unayofanya sio Mungu. Hata Mungu hujawahi kumsifu. Unaweza ukaimba hapa, anaweza, anaweza, anaweza Baba, kumbe sio Baba wa mbinguni, huyo unayemtii. Kaimba mazongozo. Kwa sababu yule unayemtii, uliyepatana naye, ndio utamsifu. Huwezi kumsifu adui yako. Haiwezekani. Maana watu wengi wanasema wanaimba si praise team. Mauongo au msifu Mungu, miungu wanaoifuata. Miungu ya Ya biashara, miungu ya dunia, miungu ya mababu, ya majini waliotekeleza maagizo yao, hata ile hawamsifu Mungu. Ndio maana kuja na vileuleu na namna zae na kia nini nini, wamevaa vimini vya mwa, wamebana manguo, wanasifu Mungu wao, wanataka mavazi ya hivi. Ila hapa kama Mungu aishivyo, mimi mwenyewe katiliwe mbali kwa upanga. Tunataka tumsifu Mungu wa kweli katika roho na kweli, tumwazimishe yeye tukiwa tumepatanishwa na Kristo, tunaishi naye na kutekeleza nao tuagiza. Sio swala kusifu. Uweze ukamsifu adui yako, haiwezekani. Hivi wewe zamani ulipokuwa una Mungu, ulikuwa na adui na jirani fulani, unaweza ukamsema vizuri? Jamani, sisi tunajifunza. Sisi zamani ulikuwa hujaokoka, kuna watu walikuwa na maadui, ongei nao. Hivi unaweza ukamsema vizuri baya ni adui yako jamani? Na yeye adui atakusema vizuri? Ni wewe sasa unavyokuwa unafanya mambo kinyume na Mungu na uadui na Mungu. Je, utamwimbia adui yako? Sio kweli. Lazima umsifie yule uliyepatana naye. Ndio maana watu wengine wanasema wanasifu Mungu kumbe asifu miungu. Si wanafanya mambo ya miungu. Hapa hamna miungu, kama Mungu aishi. Panga usimame, fyeka miungu yote, choma moto kwenye moyo wako, kwenye moyo wangu na ndani ya hekalu la Mungu. Hakuna miungu. Maana tunajifunza yote, twende kwa nani? Tenda Kristo anayokuagiza upatanisho na Mungu ili umwazimishe Mungu, umsifu Mungu, umtumikie Mungu. Kila jambo utafanya kwa moyo wa kupenda, kwa hiari, tena kwa kufurahia, maana kuna tumaini yale unayofanya kwamba utapokea kutoka kwa Mungu. Wala hata shetani haitakuhubiri. Haya anayokubidi, anakubidi kwa sababu unamtii, uko pamoja naye. Nadhani kama mimi haya hawezi kaniibisha shetani. Sasa unapata 10,000 utoe zaka 1,000, acha tu mchungaji. Haliwezi. Ninakuhubiri wewe. Nimeona kiwango chako cha imani. Kwa hiyo ukipata 1,000 hata kutoa zaka 100 unashindwa. Ninakwambia wewe, nenda 1,000 kanunua na mimi mchungaji wewe. Zaka hivi. Nimekuona wewe unakubali unajitii. Mimi hawezi kaniambia kitu cha hivyo. Hata ningetumia kwenye simu hela naitolea zaka, hakuna kelele yoyote kwangu. Ni viwango vingine anavyotafuta. Lakini bado kumbuka asilimia hiyo. Tunapokuwa tumekubali kupatanishwa na Mungu, Mungu anatupa nguvu ya kushinda. Wewe kanisa huko nje, geuka jioni ya leo. Bwana akusaidie. Umeitwa kwa kusudi. Ndani yako liwepo tumaini la kuishi na Mungu milele. Halipo tumaini maana una uadui naye. Unaishi kinyume na neno. Mtu kama anaweza kusikia kichwa kinauma atakimbilia pana kwa haraka sana, hata kuomba hamna. Nadhani kwa nini usahau neno? Una uadui. Mbona wengine tunaanza na neno? Hata ningesikia kichwa kinagonga, kwani sina pana cha kichwa. Toka neno. Tangaza uzima kwa damu ya Yesu ni mzima. Kisha hapo hamna cha panado. Wewe utakimbilia mno panado. Hey, mimi nasitumiaga sana sana panado. Ukishameza panado unaona bado itakuwa malaria, umekuwa mwenyewe kama tabibu tena. Isome wapi nesi? Hapo unafundishwa neno, mbona ulikumbuki ile neno? Na amekwambia una malaria. Kanihubiria kitabu. Naona sasa hii itakuwa ni malaria imepanda kichwani. Naona na kizunguzungu. Yaani mtaalamu sana wa maneno. Neno kwa nini ukumbuki? Kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Bwana ulikuja mimi niwe na uzima tena uzima tena. Hujapatana nalo neno. Hauwezi ukalikumbuka wakati una uadui nalo. Bwana tusaidie. Tajaza makebe ya kila namna ndani ya madawa na shetani atazila mno hizo hela. Kwa sababu umekataa kupatana na Kristo. Ukipatana naye, yeye mwenyewe anashuka kemea. Kwake Bwana tunapata bonus. Wakolosai 1:19 neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeye alipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Bwana asifiwe kanisa. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Yaani Kristo anatupatanisha sisi tuliokuwa tumefarakana na Mungu katika nia.
Katika fikra tukawa na fikra mbaya, nia mbaya, tukaishi na uovu, matendo yetu ya Kristo anatupatanisha na Mungu. Sasa ndugu yangu, usimkatae mpatanishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu Mungu kweli anasema naye jioni. Tumwendee mpatanishi kwa kutenda na kutekeleza yale anayotuagiza, ili atuondolee uadui ule tulikuwa tumefarikishwa, ule uadui ulioweka ndani yetu, kwenye nia, kwenye nafsi zetu, kutufarakanisha na mwenye nafsi. Tekeleza na kuagiza mpatanishi. Amen. Kuna wengine hapo ambao wamefarakana ndugu, anamtafuta mtu mwenye busara, niende nikamweleze fulani tukae. Walikuwa wanaita wanakaa mezani eti. Nani amewahi kwenda kuomba, kwenda kwa mtu kueleza shida zake ili ampatanishe na yeye aliyefarakana naye? Nyosha mkono. Ulifarakana na mtu, alafu kaenda kwa mtu uliyemwona na busara. Wengine walikuwa wanafarakana na mume, wengine anafarakana na jirani au na kaka yake na dada yake. Baadaye anawaza sasa, kwa nini niende kwa fulani nimueleze? Alafu yeye anasemaje? Sasa mimi nitaongea naye, Alhamisi tukutane. Alhamisi tufanyeje? Akifika pale sasa nataka msikilize huyu, msikilize huyu, ili aanze kuwapatanisha kadri ya busara yake aliyo nayo. Nani amewahi kutafuta mtu ampatanishe? Hivi nilichoongea naye ni mmoja tu kweli. Hivi nilichoongea kijaelewa. Ulifarakana na mtu, ukahitaji msaada wa mtu mwingine ili alete amani, mpatane na yule uliyefarakana. Nyosha mkono. Wako vituko vingi. Sasa hata rohoni ni hivyo hivyo. Sasa Mungu aliyeona anaweza kutupatanisha na yeye, alimtoa mwanaye kabisa wa pekee awe sadaka ili upatanisho kati ya mimi na Mungu, kati ya wewe na Mungu. Sasa yule mpatanishi lazima umwendee kama ulivyomwendea yule, sio na yeye ulivyomwendea. Wengine walipiga mpaka simu, ananunua vocha, nipigie tu bora aje. Wanatumia mpaka nauli wapatanishi. Aje tu mama. Hapa bila mama tutaelewana. Hata mama hukupatanisha wala hawezi. Eti waliweza kweli wanadamu? Hawezi. Kwanza wakati mwingine sasa Mungu anakuwa ni kali tu. Kwani unaniambia nini? Usifuatilie mama. Hiyo nauli nenda zako kwako. Cha maisha yako. Tatizo linabaki pale. Tumepata mpatanishi. Na tatizo wote waliona katika damu na nyama limeanza rohoni. Shida iko wapi? Na ndio maana huyu mpatanishi yuko rohoni. Anatatua tatizo, anatoa na mzizi, anang'oa ni mti na kulitupia kule. Wewe mwendee. Mimi ni mwendee. Yaani yeye upatanisho wake sio kama wanadamu. Wanadamu anaweza kawa na upendeleo. Hata wakati mwingine akasema sasa wewe msamehe tu mzima. Amemaliza hivyo. Sasa amesema hivyo katika mwili, ile ni nguvu ndani. Ile ni nini? Sasa yupo anayeondoa hizo nguvu. Lazima ukubali kumwendea huyo mpatanishi. Cha kwanza kupatanisha wewe na nani? Mungu. Ukishakuwa na Mungu sasa ndio kila kitu. Wala hatuhitaji kuomba msaada kwa mtu aje anisuluhishe, si anisaidie. Umeshapata msaada sasa. Umeshapata Mwokozi, maana unaishi naye. Yaani haya mambo yaliyo magumu kwako Mungu ndiye atatatua. Taka kupata Mungu. Uwe na amani na ndio suluhisho. Yaani hata kama unakosea, Mungu atakuonya hapo umekosea hapa. Ni mume atakuelekeza mume wako, muombe hivi, muombe hivi. Kuna shida ile. Yaani ukipatana na Mungu ataeleza hata shida ndoa yako iko wapi. Mzizi uko wapi? Atakwambia omba hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukipatana na Mungu ni kila kitu. Tatizo unapofarakana naye ndio unakaa kwenye matatizo. Haya matatizo yanaanza kusema ni kuvumilia tu. Unawezaje? Na miti haya yaachaje tu, sio kuvumilia. Wewe bwana humo ndani hamna Mungu. Nenda kumpatanisha Kristo, kupatanishe na Mungu, na Mungu atatue shida hizo. Yeye ni mfalme wa amani. Ndiye anayetengeneza ndoa. Ndiye anayeondoa ufa. Usije ukaanza kubeba maadhege. Wacha hayo mambo. Kabla hujafika huko, nenda kwa Kristo akupatanishe. Hakuna mambo haya juu ya Israeli. Waibrania hawavunjiki miji. Hatujui hayo. Kwanza Mungu wetu anachukia kuachana. Wala hakuna kwanza cha kututenganisha ni nini? Eti haja kununua nguo ya Pasaka, haja kununulia eti. Sisi Pasaka tunamla hata saa hizi. Wala hajafa leo. Siku anaongea na sisi. Sasa nini cha kukukwaza ukanunue vege misuli? Patana na Kristo akupatanishe na nani? Atasuluhisha yote. Kwanza naomba na manguvu haya na mali mengine tu yanayokusumbua ni maroho ya mababu na mabibi. Bibi yako alikuwa anafanya hivyo. Ni nguvu tu. Lakini unapokubali neno, ukaanza kuliishi, ukaanza kuomba na kufunga kumtafuta Mungu, kutaka kuishi neno, atakuondoa kwenye hayo maroho ya mabibi na mababu, kwenye maroho ya ukoo. Unaweza kukuta kwenu wote wanavunjisha miti. No hivyo hivyo. Kila mmoja maroho wanaume Na wewe hivyo. Hata kiola anaruka kama kandege kaangani, hapa na mengine mawala. Pa pa pa. Na wewe hivyo. Patana na Mungu akuondoe kwenye hayo malaana. Hizo ni laana za ukoo. Ndio maana sema msalabani alichukua laana zetu, alichukua magonjwa, masikitiko. Sasa lazima tumtii huyo kutekeleza na tuambie itu mbali na laana za ukoo, laana za mila za mababu na mabibi. Lazima ukubali neno la Mungu kuliishi, likupatanishe na Mungu, wewe na Mungu wewe. Au ukoo wenu ukoo hawana Mungu, mababu na mabibi. Kabla mtu alichukia, ujenge kana kuvunjisha miti. Yaani nani? Mbabasha hii wanaume wengi kanaondoka na wewe unakuwa hivyo hivyo. Hapana, sisi tusiwe hivyo. Umeitwa uwe Mwibrania, uwe ukoo wa Kristo, uwe taifa teule. Lazima ukubali neno la Mungu likupatanishe na Mungu. Ishi hapo. Na utakuwa tofauti hata kwenye ukoo, utakuwa mwingine. Lazima uwe tofauti kwa sababu unaishi na Mungu wa kweli, wengine hawana Mungu. Tabia zile zote za ukoo, za familia, za mila haziko kwa mtu huyo. Wacha utasifia ukoo wetu, unajua sisi mila yetu. Bado wewe umo, hamna Mungu humo. Hamna Mungu, akiingia Mungu. Yaani utamsifu Kristo kama ni Mwokozi, ni mfalme, ameniokoa mimi. Ameniweka mbali na dhambi. Nilikuwa na hasira mno, hasira imeondoka. Tumekosa shuhuda hizo ndugu zangu, kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatujapatana na Kristo. Mungu anachokufundisha ufanye. Sasa tuondoleweje hapa? Mtu asiweze kushuhudia, hana hata ushuhuda. Hata kama Mungu amemfanyia matendo makubwa, amekaa tu kwenye masaa. Ushuhuda utatoka wapi? Utashiriki ile shetani naongea mle, wewe acha tu nyamaza. Unashuhudia shuhudia nini? Sawa shetani. Unakaa unamtii, unampa nguvu. Na unaendelea kupatana na Mungu. Sasa mwisho wako ngapi? Hata huyu mtu sasa inawezekana neno nataka usikie. Ndio kazi yake shetani. Anaweka adui mwanadamu na Mungu, alafu awe rafiki na yeye muuaji, na yumo kanisani. Hatujaitiwa hicho ndugu zangu. Tamani jioni ya leo kutoka huko. Bwana akusaidie. Toka kwenye mikono yake adui. Liendee neno kutaka kuliishi na kulitendea kazi ili kupatanisha na nani? Na Mungu wa mbinguni. Amen. Kolosai tena tujasoma, andika na Warumi 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Kwa Wakolosai tumeshasoma. Warumi utasoma nyumbani, Mungu akitupa neema. Lakini kusudi na mpango wa Mungu alichokuwa anatufundisha leo, Yesu anakiondoa kiambaza kilichotutenga na Mungu, anakibomoa. Neno la Mungu linabomoa kiambazo kilikubali moyoni. Nikisema Yesu maana ni neno. Mtu anapopatana na neno linaondoa uadui, ukakasi, ugumu ule uliokuwa umekaa ndani yako. Unaona vigumu kusamehe, vigumu kuachilia, vigumu kutotukana, vigumu. Ule ugumu unaondolewa unapokubaliana neno la Mungu kuliishi. Linatupatanisha na nani? Na Mungu. Na Kristo ndiye kwa na amani yetu. Tunakuwa na amani ya Kristo moyoni. Tunamtukuza Bwana moyoni. Tunamsifu Bwana moyoni, maana tunaye na tunaishi naye na tunafanya ya kwake. Hata ndio anataka tumsifu hivyo. Kusema na msifu Mungu, lazima Mungu uwe naye. Achana na mambo yale ya dini. Watu wanaenda kanisani tuangalie kwaya gani inayoimba vizuri, bendi gani imenibariki moyo. Haya ni manzongozongo. Hapa tunakuja tumsifu Mungu ambaye tunataka tuwe naye ndani ya mioyo yetu na tuishi naye. Tukiwa tunatii na kutembea na maagizo yake. Huwezi ukasema na msifu adui, sio kweli. Napenda nimtumikie Mungu kwa sifa. Mtumikie Mungu kwa sifa wakati Mungu huna. Kwanza naye amekwambia kusifu ni ngumu.
Mtu wa Mungu mmoja aliniambia, hivi najua anapoimba na nini na huduma, nikasema huduma ya ngapi? Si ziko tano. Kusifu tunasifu wote. Amesema kusifu huduma. Kuimba tunaimba wote, unaona hapo tunaimba mbona wote. Ila anataka tumuimbie kwa namna gani? Tuwe naye. Tuishi naye, tukiondoka kuondoke na Mungu. Ulikuwa na mafaili ya makosa, hayo mafaili ya makosa jiombee kusamehe. Patana na ndugu yako moyoni. Ulikuwa na miungu, funua miungu, funua dhambi, tubu, acha. Aingie Mungu akuendeshe. Ndio tumuimbie sasa. Hata tukiimba tenzi za roho huko rohoni, tunakutana na Mungu huko.